Wapendwa, nipende kuwasalimu tena katika jina la Yesu. Mungu aendelee kuhimidiwa kwa rehema zake na fadhili zake nyingi atutendeazo sisi wanadamu, kwani hakuna jema tunalolitenda mbele zake, bali huruma zake na neema yake ili tuweze kufikia wokovu na tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele, ndicho kinachotuwezesha kuendelea kuwa salama. Basi tunahitaji kupata kujifunza neno la Mungu, na awali ya yote tumshukuru Mungu kwa njia ya maombi ili tupate msaada na rehema zitokazo kwake, kwani ndivyo tustahilivyo sisi wanadamu. Basi na tuombe kwa ajili ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu kabla hatujaendelea. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, mfalme wa amani, Jehova, tuna kila sababu ya kuendelea kulisifu jina lako, kwani sisi ni watoto wako, sisi tu kondoo zako, tu mali yako, na wewe ni Mungu wetu unayetulinda na kutusaidia. Masaa haya tunaendelea kujifunza ukuu wako. Tunasihi na kuomba Jehova uendelee kuwa pamoja nasi. Wabariki watazamaji wa chaneli yetu, kila mmoja kwa yote ambayo unahitaji umtendee, mtendee kwa kadri ya mapenzi yako. Maneno yako matukufu, maneno yako mazuri ambayo umetupatia sisi wanadamu tutembee kwayo, tunaomba yaendelee kuwa msaada, yaongoze maisha ya kila mmoja wetu, ili yeyote yule ambaye atajengwa na kubarikiwa na haya mafundisho, mfanye kuwa mtoto wako, umpokee katika ufalme wako. Tuongoze kwa haya katika jina la Yesu, amina. Basi kama ilivyo ada, ndugu zangu, tunaendelea kupata tafakari ya neno la Mungu kupitia chaneli yetu pendwa Uhuisho na Matengenezo, na wale ambao umekuwa mkifuatilia masomo yetu, tunaendelea kujifunza juu ya mambo kadha wa kadha muhimu yanayohusiana na wokovu wetu. Na siku ya leo tunalo somo linalotuambia matengenezo katika msingi wa maombi. Niwapatie andiko moja katika kitabu cha Isaya sura ya 58 na ule mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Unabii wa nabii Isaya unaonesha kwamba kungekuja watu fulani wa Mungu, lakini wakiwa wanafanya kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kujenga mahali palipo ukiwa, na kazi ya pili ni kuinua misingi ya vizazi vingi, na jina lao wataitwa wenye kutengeneza au wenye kurejeza njia za kukalia, wenye kuhuisha, wenye kurejesha njia za kukalia. Utabiri huu wa maandiko unazungumzia kazi ya mwisho ambayo manabii wengi walioneshwa, kina Yeremia 7:3 na 4, akina Zefania 3 mstari wa 9 na wa 10, Isaya sura ya 2 mstari wa 3, wa 2 na wa 3. Maandiko hayo na mengine mengi yanazungumzia kazi ya mwisho, na Isaya 18 mstari wa kwanza yanazungumzia kazi ya mwisho ya matengenezo ambayo wakati wa zama hizi za giza la kiroho Mungu atainua watu ambao watafanya kazi ya kuinua misingi ya vizazi vingi na kutengeneza mahali palipobomoka. Maandiko haya ni kauli za kiroho, ni kauli za kiunabii zinazodhihirisha wazi kwamba katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu ya uwepo wa manabii wa uongo, kwa sababu ya uwepo wa walimu wa uongo, misingi ya neno la Mungu itashambuliwa. Na shetani alikuwa amekusudia kwamba wanadamu waingie katika giza, wanadamu wapotelee gizani bila kuwa kwenye nuru ya Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, maandiko yanatuambia wazi kwamba naye ataendelea kuwa na watu duniani watakaoinua misingi ya vizazi vingi, watakaoinua misingi ya vizazi ambayo imedumu kuwa sehemu ya wale waaminifu wa Mungu. Nikupatie maandiko machache kwenye hiki kitabu kinachoitwa Pambano Kuu.
Kuko maandishi mazuri sana yanayoweza kuwa msaada katika maisha ya kila anayeamini, hasa hasa katika nyakati hizi za siku za mwisho, wakati dunia ikiwa imegubikwa na walimu wa uongo, wakati misingi ya imani ikiwa inaendelea kushambuliwa kwa nguvu. Mungu atakuwa na watu duniani ambao watakuwa ni wenye kusimamia maandiko yake na kuinua misingi ya vizazi vingi. Watu hawa ndio wanaoitwa wana matengenezo. Watu hawa ndio wanaitwa wanaorejesha njia za kukalia kwa mujibu wa kitabu cha Nabii Isaya. Ni kwenye hiki kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, sura ile ya 27, sura ya 27 na 37 tafadhali. Sura ya 37, maandiko ni kinga. Kuna maneno mazuri yanayoweza kuwa msaada kwa kila mmoja wetu aweze kujengwa na hiki tunachoenda kujifunza. Tunaenda kujifunza na kusoma kwenye kitabu hiki ukurasa ule wa 493 kurasa za Kiswahili na 594 kuelekea 95 kurasa zile za Kiingereza. Maandiko yanasema, lakini Mungu atakuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo. Kwamba Mungu ataendelea kuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo. Ndugu zangu wapendwa, maandiko yanatuambia kwamba Mungu atakuwa na watu duniani watakaoshikilia Biblia na Biblia peke yake kama kipimo cha mafundisho yote na msingi wa matengenezo. Chini anaendelea kusema, maoni, mawazo na dhana za wasomi, tafsiri potofu za Biblia wanazoeleza watu wa sayansi, kanuni au maamuzi ya mabaraza ya kanisa, kama kulivyo kutokuelewana kwa namna nyingi kutoka kwenye makanisa yanayowakilisha sauti ya wengi, isiwepo hata mojawapo ya hizo wala zote inayoweza kuchukuliwa kama ushahidi wa kukubali au kukataa kipengele chochote cha imani ya dini. Kabla ya kukubali fundisho lolote au agizo lolote, tunapaswa kudai ukubali wa neno lililo wazi lisemalo, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Ni kusema kwamba kabla hujakubaliana na fundisho lolote au kabla hujalikataa fundisho lolote, lipime kwa imeandikwa. Mwokozi wetu alimshinda shetani katika jangwa la majaribu kwa sababu alikuwa na ngao inayoitwa imeandikwa. Lakini pamoja na imeandikwa, shetani naye alibuni, kwa sababu wakati anamjaribu Yesu, shetani akasikiliza. Alipompatia lile jaribio la kwanza, Yesu akamshinda au akamjibu kwa imeandikwa. Shetani naye akatafuta imeandikwa. Katika lile jaribu, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 4 na Injili ya Luka sura ya 4, unakuta kwamba shetani naye alitumia imeandikwa, alitumia neno. Kwa hiyo basi, Yohana anatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 24, maandiko yanatuambia kwamba, maandiko yanatuambia neno lifuatalo kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Aha, kumbe ni maandiko matakatifu, lakini yakiwa yanafafanuliwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo ni roho pamoja na maandiko, kwa sababu shetani naye anaweza kaja na maandiko, lakini si katika roho. Hivyo basi, kazi hii ya matengenezo imetabiriwa na ni kitabu cha Pambano kimetuambia ni kuwarejeshea watu Biblia zao. Ukisoma sura ile ya 35 ya kitabu hicho utakuta kwamba Roma iliwanyang'anya watu Biblia katika zile zama za giza, na bado mpaka leo watu wanaendelea kunyang'anywa Biblia zao kijanja. Maandiko yakatuambia ni kazi ya matengenezo kuwarudishia watu Biblia zao. Tunawarudishiaje Biblia? Tunawarudishia Biblia kwa kuwarudisha kwenye misingi ya maandiko, kwamba waaminicho lazima kiwe kimetokana na neno la Mungu. Kwa hiyo somo letu linavyotuambia kwamba matengenezo katika msingi wa maombi.
Tutaangalia Mungu anasemaje katika maombi na tutaona matengenezo yapi yafanyike, kwa sababu msingi wa maombi pia umeharibiwa. Kwa wale wanaosoma vitabu, kitabu cha Evangelism ukurasa wa 210 na ukurasa wa 69 wa Kiingereza kinasema hakuna msingi wowote wa maandiko ambao shetani hajaushambulia. Misingi yote ya neno la Mungu imeshambuliwa. Hakuna msingi wowote ambao shetani hajaushambulia. Lakini pia tunaposoma kwenye kitabu cha Manabii na Wafalme sura ile ya 57 inayozungumzia matengenezo, ile aya ya mwisho, paragrafu ya mwisho kabisa sura iishe, inazungumza kwamba katika siku za mwisho kila kazi ya Mungu itafanyiwa matengenezo. Katika kazi hii ya mwisho ya ujumbe huu, kila kipengele cha imani kitatengenezwa. Mahali ambapo ufa umetokea, lazima Mungu aujaze kwa imeandikwa. Hivyo basi Mungu anatuambia kwamba tumuombe. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6, au tuanzie Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Maandiko yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupewa, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kuomba ni kati ya misingi ya imani ambayo inapaswa ifanyike vizuri, kwa sababu maandiko yanatuambia wazi kwamba pasipo maombi hakuna lolote la kufanyika. Na tunapoangalia kielelezo cha Mwokozi wetu Yesu Kristo, Yesu daima alipata nguvu zake kwa maombi. Yesu daima alipata ushindi kwa maombi. Ndiyo maana baada ya ubatizo wake, kwa mujibu wa Luka 4 na Mathayo 4, Yesu alienda jangwani akafunga akiwa anafanya maombi kwa ajili ya kupata nguvu. Kwa hiyo maombi ni kati ya msingi muhimu sana wa imani. Ni namna ya mawasiliano kati ya wanadamu na Mungu wao. Maombi katika ibada zetu, maombi katika familia zetu, maombi ya mtu binafsi ya moyoni ya kutafakari yanahitajika kila wakati. Vitabu vinatuambia ndiyo pumuzi ya roho. Hiyo ndiyo nguvu ya maisha ya kiroho. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, shetani hapendezwi na kuona watu wanaomba. Shetani ametega katika mfumo wa aina mbili. Shetani amewatega wengine wakaacha kuomba, wakawa bize na shughuli zao, wakashughulika sana na mambo ya mwili, wakashughulika sana na mambo ya maisha, wakashughulika sana na mambo ya mavazi, wakashughulika sana na mambo ya ajira, wakashughulika sana na mambo ambayo sio ya umilele. Hilo ni kundi la kwanza la namna ambavyo shetani amewateka wanadamu. Lakini kundi la pili ni lile ambalo ameliingiza kwenye upotovu kuliko kuomba vyema kama impendezavyo Mungu, watu wakaomba vibaya, ikapelekea nao waingie kwenye hatari, ikapelekea maombi yao yasijibiwe, ikapelekea maombi yao yasipate msaada, ikapelekea maombi yao yasiwe mbele za Mungu, yasiyofaa. Kwa hiyo lazima watu wayajue matengenezo, lazima watu waone kila ambacho Mungu anahitaji katika maisha yao. Katika kile kitabu cha Isaya, kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 50, kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22, maandiko matakatifu yanasema, imeandikwa kwamba niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Imeandikwa tumwangalie Mungu tukapate kuokolewa, maana yeye ndiye Mungu wala hapana mwingine. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanatuambia, neno la Mungu linatujulisha maneno makuu matukufu kama ifuatavyo: Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwamba hakuna wokovu katika mwingine kwa sababu hakuna jina duniani wala mbinguni ambalo wanadamu wamepewa ili waweze kuokolewa kwalo isipokuwa la Yesu. Kwa hiyo kama sehemu ya msingi wa kiibada, Mungu alitoa mwongozo katika kanuni hii ya maombi, na kanuni hii imevurugwa na imeharibiwa. Ndiyo maana Mungu kwa rehema zake ameleta matengenezo ili msingi huu uweze kurejeshwa katika usawa wake, kwa sababu imetabiriwa watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa. Ukiwa katika maombi ni upi? Au maombi yamebomolewa katika nyanja zipi? Nyanja ya kwanza ni kuomba bila kupiga magoti. Katika Isaya 45 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linatujulisha maneno yafuatayo. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu kwa haki, wala halitarudi tena, kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Mbele za Mungu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Ni kauli ya Mungu kupitia nabii Isaya kwamba tuwapo mbele zake, tunapokuwa katika ibada, aidha tunazozifanya majumbani kwetu za kila siku asubuhi na jioni, au zile ambazo tunazifanya kwenye mikusanyiko ya ibada makanisani, kwenye sehemu za faragha na maeneo mengine, maandiko yamesema hapo ni mbele za Mungu, kila goti liwe limepigwa. Aongozaye kuomba, waombaji katika mazingira hayo lazima wawe wamepiga magoti. Kwa hiyo kuomba kwa kusimama, kuomba kwa kukaa, kuomba kwa kucheza cheza, kuomba kwa kurukaruka hakukubaliki na maandiko. Zaburi ya 95 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Maandiko yanatuita kwamba tunapoenda mbele za Mungu kuabudu, tuendapo mbele za Mungu kumtolea heshima, tuendapo mbele za Mungu kufanya ibada, Biblia imetuambia kwamba lazima tusujudu, tupige magoti mbele zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu watoto wake, kondoo za malisho yake. Ndivyo Nabii Daudi au Mfalme Daudi au mtu wa Mungu Daudi anavyotujulisha kwamba mbele za Mungu lazima tupige magoti. Je, tumuulize Yesu, au ni manabii au ni wafalume wametuambia kwamba mbele za Mungu tupige magoti na kuomba? Tumuulize Yesu anasemaje? Injili ya Luka sura ya 22, Luka 22 na ule mstari wa 41 imeandikwa, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Yesu alikuwa katika harakati zile za mwisho, akiwa kwenye mlima ule wa Mizeituni, akiwa shambani Gethsemani, akiwa anaelekea kukamatwa na wale watesi wake. Biblia inasema kwamba alijitenga na wanafunzi wake kama kiasi cha kutupa jiwe, lakini alipohitaji kuomba Mungu alipiga magoti akaomba. Kanuni ya kuomba mbele za Mungu, heshima yake ni kupiga magoti. Je, malaika mbinguni wanafanyeje? Kitabu cha Ufunuo sura ya 4, maandiko yanatuambia kwamba mstari wa 10, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele za kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hawa ni wenye uhai wanne pamoja na malaika, kwamba wakaribiapo mbele za Mungu hupiga magoti na kusujudu, kwa sababu hiyo ndiyo stahili ya yeye muumbaji wetu. Hiyo ndiyo stahili inayomstahili mkuu wa ulimwengu, mkuu wa mbinguni. Kwa hiyo msingi wa maombi, tunapoomba mbele za Mungu lazima tupige magoti. Labda mitume wanasemaje? Mitume tuwaulize mitume. Mitume walifanyeje? Katika kitabu cha Waefeso sura ile Ya 3 mstari wa 14, maandiko yanasema, maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, kwa hiyo nampigia Baba magoti kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Huyu ni Paulo anatujulisha wazi kwamba awapo mbele za Mungu anampigia Baba magoti. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 41, Petro wakati anaombea maiti alipiga magoti. Ukisoma Matendo ya Mitume 7 mstari wa 60, Stefano wakati wanampiga mawe alipiga magoti. Nimalizie fungu moja katika kipengele hicho cha kupiga magoti ili tuende kwenye kipengele kingine wakati tunapoomba. Maandiko yanatuambia kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwamba kila goti lipigwe, la duniani, la wanadamu, la vitu vyote, wawe ni malaika, walitajapo jina la Yesu lazima wawe wamepiga magoti. Hayo ni matengenezo ya kwanza. Tunapoomba mbele za Mungu lazima tupige magoti. Kwenye kitabu hiki kinachoitwa Selected Messages, jumbe zilizochaguliwa, kitabu cha pili sura ile ya 32, sura ya 32 inazungumza, nitasoma machache hapo ili tuweze kuona nini inachohitajika katika watu wa siku za mwisho wanapoomba mbele za Mungu. 32 sura, Proper Attitude in Prayer, hali bora inayopaswa wakati wa maombi. I have received the letters questioning me in regard to the proper attitude to be taken by a person offering prayer to the sovereign of the universe. Nimepokea barua nyingi zikiniulizia juu ya namna mtu anavyopaswa kuwa wakati anapoomba mbele za yule muumbaji wa ulimwengu huu. Where have our brethren obtained the idea that they should stand upon their feet when praying to God? Ni wapi ndugu zetu wamepata dhana ya kusimama wima miguu yao wanapoomba kwa Mungu? One who has been educated for about 5 years in Battle Creek was asked to read in prayer before Sister White should speak to the people. Mmoja aliyekuwa amesoma pale Battle Creek kwa miaka 5 aliombwa aongozwe ombi kabla dada White hajazungumza na watu. But as I beheld him standing upright upon his feet while his lips were about to open in prayer to God, wakati nilipomtazama akiwa amesimama wima kwa miguu yake, wakati vinywa vinataka kujifungua aombe kwa Mungu, my soul was stirred within me to give him an open rebuke. Roho yangu iliwaka ndani yangu kumpatia kemeo la wazi. Calling him by name, I said, get down upon your knees. This is the proper position always. Nikamuita kwa jina lake, nikasema piga magoti. Hii ndiyo hali ipaswayo siku zote. Luka sura ya 22 mstari wa 41, Matendo ya Mitume 9 mstari wa 40, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59 hadi 60, Matendo 20:36, Matendo 21 mstari wa 5, Ezra 9 mstari wa 5 na wa 6. Yote hayo yanazungumzia habari za kupiga magoti. Ukisoma na Zaburi 95 mstari wa 6 tumeshaisoma, lakini pia ukisoma na Danieli sura ya 6 ule mstari wa 10. Yote haya yanazungumzia manabii walipiga magoti, mitume walipiga magoti, makuhani walipiga magoti na wengine wote waliokuwa wajumbe wa Mungu walipiga magoti. Utasoma pia na Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 13, Sulemani alipiga magoti. Hilo ni kosa kubwa ambalo wanadamu wanalifanya, ni kukosa heshima mbele za Mungu. Kuomba umesimama, kuomba umekaa, eti umeogopa kuchafua nguo zako na mambo mengine, ni kukosa adabu mbele za Mungu, na Mungu hata acha kuwahukumu. Kwa hiyo kwenye hiki kitabu ametuambia kwamba lazima tupige magoti. Hiyo ndiyo hali bora siku zote. Nisome maneno hapa chini kidogo. Both in public and private worship, it is our duty to bow down upon our knees before God when we offer our petitions to Him. Tukisali katika ibada zetu za asili au zile za wazi, kwa maana za makanisani, za majumbani, ni jukumu letu au ni wajibu wetu kupiga magoti mbele zake tunapoomba maombi kwake. This act Shows our dependence upon God. Tendo hili la kupiga magoti tunapoomba mbele za Mungu linaonyesha jinsi ambavyo tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo msingi huu umeharibiwa, watu kuomba wakiwa wamekaa, wakiwa wamesimama, wakiwa wanafanya vyovyote wanavyocheza cheza katika ibada za majumbani na makanisani. Lazima kuomba tukiwa tumepiga magoti. Kuna watu wanauliza nikiwa kwenye gari, nikiwa kwenye nini? Kwenye gari unaposafiri, hapo sio mahali pa ibada. Hapo ni kwenye safari yako. Fanya maombi ya moyoni, fanya maombi ya kimya kimya. Lakini kinachozungumzwa na maandiko ni wakati mmepatana kufanya ibada, aidha nyumbani au kanisani au sehemu ya siri. Hapo unapokusudia, ukiwa ni wewe peke yako, mkiwa wengi, hapo kwenye ibada ni kupiga magoti. Maombi ya siri siri ya kimoyomoyo yanaruhusiwa hata ukiwa shambani, ukiwa kwenye gari, ukiwa safarini, ukiwa ziwani unafanya shughuli zako na mambo mengine. Hayo maombi yanakubalika, lakini kwenye ibada ni kupiga magoti. Msingi huu haujaharibiwa hivyo tu. Msingi huu kuna watu wameuharibu kwa kuto kuwa na heshima katika kutamka maneno. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 5, maandiko yanasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anayajua mnayohitaji kabla ninyi hamuja muomba. Msingi huu umezungumzia mambo makuu mawili. Umezungumzia hali ya kusimama, tayari tumeshaizungumza, kwa sababu kuna wengine ambao ni wanafiki, wao wanasali kwa kusimama ili waonekane na watu, maombi ya kujionyesha. Mungu amekataa. Lakini sehemu ya pili ni yale maombi ya kupayuka payuka, kurukaruka, maombi ya kupiga makelele. Mmoja anazungumza hivi, mwingine anapiga ukuta, analukaluka, anarusha madawati, anafanya kila namna ya fujo. Maombi ya namna hiyo yalifanywa na manabii wa Baali. Lakini wale wamwombao Mungu aliye hai, wamwombao Mungu anayeyajua tunayohitaji hata kabla tujamwomba, Yesu alitoa mwongozo. Alitoa mwongozo kwenye hii sura ya 6, ukianzia ile fungu la 9, alitaka tutaje heshima kwa Mungu Baba yetu uliye mbinguni, akataka utukufu wake udhihirike duniani kama anavyoudhihirisha mbinguni. Lakini sehemu nyingine akahitaji kwamba tuzungumzie mahitaji yetu ya leo. Lakini la tatu, Mungu anavyohitaji maombi yetu, tutubu dhambi zetu na tuwe na roho ya kusamehe. La tatu, tuombe ulinzi wake katika majaribu. Maombi yanapaswa kuwa na hiyo sura ya kusifu Mungu, sehemu ya pili ya kuomba mahitaji na kutubu dhambi, la tatu ni kuomba ulinzi. Kwa hiyo maombi ya kupayuka payuka, watu wanalukaluka, wanapiga makelele, hayo ni maombi yasiyokubalika mbele za Mungu. Ni kuzungumza na Mungu kama unazungumza na rafiki yako, ni kuzungumza na Mungu kama unazungumza na baba yako, ni kuzungumza na Mungu kama unazungumza na yule anayekusikia na kukuelewa, na yule anayejua mahitaji yako hata kabla hujamwambia. Kwa hiyo matengenezo yameharibiwa, msingi umeharibiwa, na matengenezo yake ni kurudisha watu waweze kuabudu, waweze kumwomba Mungu katika hali ya utulivu. Tunayo maandiko mengi yanayozungumzia jinsi ambavyo mitume walimuomba Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alimuomba baba yake. Tunaona jinsi ambavyo manabii wa zamani walimsifu Mungu kwa heshima na kicho mbele zake katika ibada. Kwa hiyo maombi ya kusimama hayakubaliwi, kupayuka payuka hakukubaliwi. Matengenezo ya tatu katika msingi huu wa maombi, maandiko yanatuambia katika Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 12, imeandikwa hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwamba hakuna jina jingine walilopewa wanadamu ambalo kwalo watapitisha maombi isipokuwa la Yesu. Maombi ya watakatifu wa Mungu yanafika mbele za Mungu kupitia Yesu aliyetoa kafara yake, aliyejitoa, Aliyewafia, aliyeuchukua udhaifu wao, akakubali kuwa sehemu ya kafara ya wanadamu. Huyo ndiye kafara yetu, huyo ndiye aliyeuchukua udhaifu wetu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya 53. Ndiye tunayepaswa tupitishe maombi yetu mbele zake, ayafikishe kwa Mungu. Lakini hivi leo katika ulimwengu huu, katika dunia ya leo ya waabuduo, katika dunia inayoitwa dunia ya Kikristo, wapo wengi wanaopitishiwa maombi ili wamfikishe. Kuna wengine wanamuomba Bikira Maria, mama wa Yesu. Kuna wengine wanaoomba watakatifu waliokufa zamani kwamba wawafikishie maombi au wawasamehe. Ndugu zangu wapendwa, matengenezo ni kurudisha watu kwenye Biblia, ni kurudishia kwenye msingi. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tuombe kwa jina la Yesu, kwa sababu katika kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Chini anasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Na tukiendelea kusoma hapa, maandiko yanatuambia kwamba Yesu anafurahishwa na sisi kuona tunakaa ndani yake. Anafurahishwa na sisi kuona tunamkaribia yeye na kupitisha haja zetu kwake. Kwa hiyo maombi ya kuomba kupitia jina jingine, kupitia mama wa Yesu, kupitia watakatifu waliokufa, kupitia mchungaji wa kanisa. Kuna watu wengine wana shida. Kuna watu wana shida. Wanayo matatizo makubwa ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kindoa, ya kimahusiano, lakini kuliko wamwendee Mungu, wanaambia wachungaji wao, mchungaji naomba niombee, mchungaji nifanyie hili. Maandiko yanatuambia kafara ya Kristo imewaweka wanadamu wote karibu naye. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya ile ya 12 mstari wa 32 imeandikwa, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Hiyo ni kauli ya Yesu kwamba akiinuliwa juu ya nchi, anapoendelea kuinuliwa juu ya nchi, anawavuta wanadamu wote mbele zake. Kila mmoja awasilishe mahitaji yake mbele ya Yesu. Kila mmoja awasilishe maombi yake mbele ya Kristo ili aweze kupata kila ambacho anakihitaji. Kwa hiyo maombi ya kuombewa na mtu mwingine, maombi ya kupitishia jina kwa mwingine hayana ukubali mbele za Mungu. Kunahitajika matengenezo katika hilo ili wanadamu wasiendelee kukaa katika udanganyifu usiokubalika na maandiko. Hivyo basi, katika nyakati hizi za mwisho ni kazi ya matengenezo kuwarudishia watu Biblia zao. Ni kazi ya matengenezo kuwasogeza watu karibu na msalaba. Ni kazi ya matengenezo kuwafanya watu wakaribie kafara ya Yesu ili waweze kuwa sehemu ya watoto ambao Yesu anasema hawa ndio raia zangu, watoto wa kifalume, ukuhani mtakatifu. Katika masaa haya na katika nyakati hizi za mwisho, watu wanapaswa wakae chini na kila mmoja kujitathmini, asije kaingia kwenye hatari, asije kaingia kwenye udanganyifu, kwa sababu imetabiriwa kwamba giza lingefunika dunia hii. Lakini pamoja na hayo, kushiriki kuomba pamoja inakubaliwa na maandiko. Kukaa kama washiriki hivi, mkakusanyika, mkaomba, inakubaliwa na maandiko. Sije watu wakaelewa vibaya. Maandiko yanatuambia kwamba Yakobo 5 mstari wa 16 imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi. Ukimkosea mwenzako ungama. Lakini pia katika maisha haya kutiana moyo, kufarijiana, kushiriki pamoja maombi inakubalika na maandiko. Lakini asiwepo mtu mmoja wa kubeba maombi yenu na kumtwisha kwamba yeye ndiye huwa anaongea na Mungu zaidi kuliko nyinyi. Hapana.
Kushiriki pamoja kama watu wenye imani moja kuna kubarika na maandiko. Mnaweza mkapanga siku mkaomba, fulani tuongoze kwa ombi, mtu akaombea kutano lote, inakubalika. Lakini asiwepo mmoja wa kutwishwa maombi ya kanisa kwamba yeye ndiye yuko karibu zaidi na Mungu na nyinyi mko mbali naye. Udanganyifu huo ni udanganyifu wa shetani. Hivyo basi Mungu anahitaji kwamba tuendelee kuwa watoto wake, tuendelee kuwa chini ya miguu yake, tuendelee kuona kila ambacho tufanye nini katika nyakati hizi za mwisho, tuandaliwe kwa ajili ya uzima unaoenda kutokea. Tumekwisha ona jinsi ambavyo maombi yanapaswa yatendeke. Mungu atujalie neema, atuwezeshe kuwa sehemu ya warithi wa uzima wa milele. Lakini wale wanaomtii na kuheshimu maandiko yake, maandiko yamesema atawapa kung'aa kama nyota za mbinguni. Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 12, maandiko matakatifu yanayo taarifa moja nzuri sana. Mstari ule wa 3 imeandikwa, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wawaongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Haleluya! Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Walio na hekima ni wapi? Walio na hekima ni wale wanaosikiliza neno la Mungu. Isaya 66 mstari wa 2 na wa 3, kwamba mtu anayetetemeka asikiapo neno la Mungu, huyo ndiye Mungu atamwangalia, na huyo ndiye mwenye hekima. Kwamba katika wakati hizi za mwisho, wakati dunia inagubikwa na giza nene la mafundisho ya uongo na mambo mengine, wenye hekima watang'aa. Wale walioweka matumaini yao katika neno la Mungu, waongozwe na Mungu, watang'aa kama nyota kama mwangaza wa anga. Lakini na wale wanaowaongoza wengine kutenda haki watang'aa kama nyota za mbinguni. Hebu shiriki sehemu ya kuwa mwenye haki kwa msaada wa Mungu. Shiriki sehemu ya kuwa mwongozaji wa wengine kutenda mema kwa kuwarudisha watu katika msingi wa maandiko, ili wakati Mungu anaenda kuhukumu ulimwengu aweze kuwa sehemu ya makimbilio yako, uweze kupokea uzima wa milele. Mungu awabariki na wasaidie. Karibuni tena, msiendelee kukaa mbali kwa ajili ya masomo haya. Mungu aendelee kuwa nanyi katika pendo la mwanae, kwa jina la Yesu, amina. Basi baada ya hayo tumshukuru Mungu kwa maombi. Kama tulivyokwisha jifunza ni kupiga magoti. Hapa ni ibadani, ni kupiga magoti. Maombi ya kusimama na kukaa hayapo. Tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika fundisho hili. Tunaomba ubariki wote watazamaji wanaofuatilia, waongoze na wewe, waongoze waweze kufikia kicho halisi ambacho unakihitaji. Maisha yao yasalimishwe ndani ya mikono yako salama, lakini pia majina yao yaweze kuwa kwenye kitabu cha maana kidumucho cha uzima wa milele mbinguni. Kila mmoja wetu siku moja ukusanyapo watoto wako kutoka pande kuu za dunia, kila mmoja akaweze kupata fursa ya kuwa mrithi wa uzima wa milele. Tunapoahirisha na tukiomba kibali kwamba siku nyingine tuendelee kujifunza, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Wajalie wanaofuatilia kupitia vyombo hivi vya utandawazi katika mafundisho haya, ili Baba yakaweze kujengwa navyo. Tunaamini hayo na tukiomba kupitia jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina.